Munatuachaje? Busara zenu twazitaka, fikra zenu twazitaka. Hata yule rafiki yangu aliyesema tutakinokisha, yule angekaa na wazee wenye busara, yale maneno angemkataza, we mwana usiseme hayo. Lakini nataka nikwambieni, wallahi, na kelele zinazopigwa, lile angelisema Muislamu, sisi tunaitwa magaidi. Kumbukeni akina Sheikh Mselemu wamesema maneno gani? Wamekaa ndani miaka mingapi? Yaani huyu hata mwaka bado, jamani, tunapiga kelele hata mwaka. Si afadhali hata ingefika miaka mitatu, tusubiri kidogo afike walau miaka mitatu tuseme. Akina Sheikh Faridi wamekaa miaka mingapi? Billahi alaikum Waislamu, semeni. Wale sio watu. Wamefanya kipi? Katika wale mashehe yupo alisema tutakinukisha? Nani? Yaani huyu kusema maneno haya tu vijana wote wamenywea. Ndiyo baba atoke, atoke, atoke. Vijana nyinyi hamkuwepo wakati mashehe wamewekwa ndani, wamefanyiwa vitendo gani hatujui. Mimi sijui kusema kweli. Siwezi kusema mfanyiwa nini. Kama walinyolewa nywele kwa chupa, walikula makonzi, walirushwa, mimi sikuwepo, sijui. Namuomba Mungu aninusuru mimi pamoja na nyinyi. Leo huyu mjamaa kidogo tu. Hata yale maneno aliyosema mjomba Gwaji, ile mineno aliyosema mjomba Gwaji, angesema shehe angetoka. Yule si mchungaji, si ndo nani sijui. Leo nimemuona bungeni leo kupitia kwenye kioo. Mineno ile angeisema shehe, niambieni ukweli, shehe yupo mtaani tunaye. Wazee hamtaki kusema, na mimi sikai chini sasa kwa taarifa yenu. Maneno yale aliyosema Anko Gwaji angeyasema shehe yale yupo. Vijana tumekaa tumepoza poza tu kama mialambutu. Haiwezekani. Serikali kama imeona hili ni kosa na sheria yetu inathibitisha ni kosa, basi itekeleze kosa lifanywe kuwa ni kosa. Na kama kusamehe, wasisamehewe watu wa upande mmoja. Sisi wote wa Tanzania.